Pale awali tumesikia kwamba kuhusu tiba zile ama kujikinga kwa kutumia mitishamba, unaambiwa hata unywe mkojo wako au sijui utumie majani gani, na hata tumeona yanasababisha pia hatari, watu wengine tayari wamekufa. Sijui nini mchango wako katika hili?
Mchango wangu ni hivi kwamba inaeleweka shamba isaidia kupunguza dalili za ugonjwa, na dalili zake ni nini? Ni kama hizo kwamba watu wana kikohozi, kama watu wana maumivu ya misuli. Sawa, dawa za mitishamba zinaweza kupunguza makali. Sasa kupunguza makali ni tofauti sana na kutibu. Hiyo ni na moja. Na pili, mara nyingi kwenye hii mitishamba ambayo inashauriwa, wala hatujui wamechanganya nini katika hiyo mitishamba, kama tulivyosikia hapo yule mama aliyopeleka dawa ya mitishamba akaua wanaye watatu. Na kwa mimi nansikitisha sana, maana huu ni ugonjwa japokuwa ni hatari, tayari una 80% ya watu ambao wanapata maambukizi hawatahitaji huduma ya hospitali na wala hawatafariki. Kwa hiyo ni tunapelekea kwamba tunatoa ushauri na huo kwamba kunywa mkojo. Kwa kweli mimi nisingeshauri kabisa tiba za namna hiyo, na cha msingi ambacho ningeshauri ni hizi tiba ambazo tumezizoea za kupunguza makali ya ugonjwa. Ni kama mtu wa kawaida ambaye ana kikohozi akaamua anywe chai aweke limao, anywe chai aweke tangawizi, anywe chai aweke asali. Nadhani hivyo siwezi kuvipinga, kwa sababu hata huku kwenye nchi zilizoendelea ni watu pia wanaweza kutumia chai wakaweka malimao katika kupunguza dalili, lakini hakuna mtu ambaye anasema kwamba akitumia mitishamba ama akiweka malimao kwenye chai atapata suluhu ya ugonjwa. And then point ya mwisho ni je, hao walio Afrika wanadhania kwamba haya mataifa makubwa ya Marekani, ya Ulaya na China wataruhusu maelfu na maelfu ya watu wao kufa kila siku endapo dawa yake ingekuwa ni rahisi tu ya mitishamba? Kwa hiyo ni lazima tuiangalie kwa karibu kwamba waganga wetu wanatushauri sawa tutumie vitu ambavyo vitapunguza makali ya ugonjwa, lakini hiyo ni tofauti sana na kujikinga na tofauti sana na kutibu ugonjwa.
Sawa sawa.